Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kupata nafasi ya kutaka kuongea kwa ajili ya jina lake. Na mbele tunasema lolote, acha nisome Injili ya Mathayo sura ya 16 mishairi michache, tukianzia kwa ule mshairi wa 19. Mathayo 16 mshairi wa 19, pale ndio tunaanzia. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Msisimuo uko katika ule mshauri wa 25. 20, mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu? 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Tufikiri kidogo juu ya ule msemo pale katika somo letu hili. Acha mbele ninaongeza kuongea, acha nisome tena Wakorinto wa pili sura ya 4 versi ya 16, 17 na 18. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Amina. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako kunipa nafasi ya kusimama mbele ya mic niongee kwa niaba ya ule utawala wako. Maneno machache. Msaidie msikilizaji, masikio ya ndani yafunguke ili kwamba yatakayosemwa hapa yamsaidie.
katika hii safari. Maana duniani hapa tu wapitaji na wageni, kwetu ni mbinguni. Nifanye mrija kwa dakika chache. Acha Roho Mtakatifu amuelimishe mtu mmoja na kumrudisha katika njia yako. Asante Yesu kwa hizi dakika ambazo tumepata. Kwa jina lako naomba na ninashukuru. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tufikiri kidogo juu ya ule mshairi wa 26. Atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Bwana Yesu anauliza, kuna faida gani kwa yeyote yule kama angepata dunia yote, ulimwengu wote, vitu vyote vya hapa, alafu mwisho apoteze uzima wake? Kuna faida gani? Bwana Yesu yuko nataka kusema hakuna faida. Tufikirie juu ya lile wazo kwa dakika chache mbele tunaomba. Maneno haya ni maneno ya Yesu katika ile sura ya 16 ya Injili ya Mathayo, ambayo kama tungekuwa na muda kuanzia kwa versi ya 13, Bwana Yesu anawapeleleza wanafunzi wake wampe taarifa na kumjulisha watu huko nje, mikoani, mabarabarani, katika vijiji. Tangu alianza huduma wanamtaja yeye kuwa ni nani. Kwa usemi mwingine, alitaka kujua watu wako wanamtafsiri yeye namna gani katika habari ya umasihi wake na huduma yake. Alafu kama tungeangalia maandiko tunakuta hoja zinakuwa nyingi. Biblia inasema wanafunzi wakajibu majibu mbalimbali. Wamoja wanasema mwana wa Adamu wewe, watu wako wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe uko Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema uko mmoja wa manabii. Tunapata taarifa ya pili pale Yesu anawauliza na wale ambao walikuwa wakimfuata karibu karibu, yaani wale 12, na ninyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kutoka kinywa cha Simoni Petro inaandikwa, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na pale chini Yesu anampongeza na kusema, heri wewe Petro, ambaye majibu haya ambayo unayaleta haiko habari ya mafunuo ya mwili na damu, haleluya, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni amekupa mafunuo yale. Na maelezo yako pale ya kumtia Petro moyo ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kama tungekuwa na muda kuongea mambo haya kinaganaga, tunakuya kugundua kwamba kilichomleta Yesu duniani ni kuja kuanza kile kitu wanaita kanisa. Kilichomleta Yesu duniani kama Masihi, aanzishe taifa ambalo ndani yake hawatakuwa tu Wayahudi peke yao, lakini pamoja na sisi ambao si Wayahudi.
Habari ambazo ziko pale zinatuelekeza katika maneno mbalimbali na ya tahadhari ambayo Kristo anawaambia wanafunzi wake. Tuseme kwa mfano, anaanza kuambia wanafunzi na kuwaonya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kule atapata mateso mengi, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Tunakuta jibu la Petro pale inaandikwa akamkemea. Tuseme kwa usemi mwingine ni kana kwamba alikuwa anamuonya, anasema Bwana, hayo yasikupate, hayo hayatakupata. Yesu anamwambia Petro jambo ambalo liko gumu, liko gumu. Tufanye angalisho na safari hii ya kwenda mbinguni. Mtu unaweza kuzania huko katika haki, kumbe tayari umekamatiwa mateka na shetani. Sikiliza anavyomwambia Yesu, anavyomwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo, ukikwazo, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Katika kumwambia Petro ya kwamba uko kikwazo, inatujulisha kwamba ni kana kwamba Petro alitaka kuzuia shabaha halisi ambayo ilimfanya Kristo aje duniani, shabaha ya kutuokoa, kutufanya na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wataitwa kanisa. Mawazo yetu hayako kule. Mawazo yetu iko katika moja ya tahadhari ambayo Yesu anawapa wanafunzi wake katika somo hili. Somo hili, faida gani mtu atapata? Kuna faida gani kama mtu angepata ulimwengu wote na kupoteza uzima wake? Pale ndio wazo liko. Tunapofikiri juu ya ulimwengu, acha nikumbushe kwamba kuna mengi ambayo yanafanya dunia iwe dunia, dunia ivume, dunia isisimuke. Mambo mengi, miongoni mwa yale mengi mnayoyajua, tunajua kwamba hapa duniani ni elimu, hapa duniani ni siasa, hapa duniani ni pesa, hapa duniani ni cheo, hapa duniani ni dini na mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu anataka kutupa tahadhari kupata haya yote, elimu yote ya dunia, siasa yote ya dunia, pesa zote za dunia, cheo na mambo ya dini. Anatupa tahadhari, mtu anaweza kupata yale yote, maana si vibaya maadamu tungali duniani, mambo haya tunayalenga. Lakini mtu anaweza kuwa na haya yote, ndio tahadhari kubwa iko pale, na kisha akose kumuona Mungu siku moja, akose kumuona Mungu siku moja. Kama tungeenda katika Mathayo 6:33, 33, Bwana Yesu anataka kusema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na yale mengine, yale mengine, yale mengine ninavyoelewa mimi ni mambo ya elimu, mambo ya siasa, mambo ya franga, mambo ya cheo, mambo ya dini, yasitangulie wokovu. Haleluya! Yasitangulie kuokoka, yasitangulie mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu anataka kutupa tahadhari kwamba ya lazima ni kwamba Yesu amiliki moyo wa mtu au tawale.
Na yale mengine yafikapo, ni kana kwamba mtu kwanza ana msingi kamili katika Bwana, na mambo mengine ya raha ya dunia yakifika, mtu hatatikisika, atabakia imara, maana atabakia amejenga juu ya neno la Mungu. Yesu anasema mvua hata ingepiga, mafuriko hata yangekuja, yatapiga nyumba, lakini nyumba haitatikisika na haiwezi kuanguka. Kama tungesoma Mathayo 4:8-9, tunakuta haya mambo ya elimu, mambo ya siasa, mambo ya pesa, mambo ya cheo, mambo ya dini. Ibilisi anajivunia wakati alikuwa anamjaribu Yesu, ukinisujudia haya yote nitakupa. Nafasi nyingine inaandikwa, maana yako katika mikono yangu. Pendwa msikilizaji unayenifuata dakika hizi, niwe razi na unielewe kwamba elimu si mbaya, siasa si mbaya, pesa si mbaya, cheo si kitu kibaya, na dini si jambo baya. Lakini mambo haya yanapokaa na kumiliki moyo bila Yesu, uko katika hatari ya maneno haya, kupata faida, kupata ulimwengu bila Yesu, mambo haya hayawezi kutufikisha mbinguni. Halafu mambo yale ndio nilitaka nikupe kamwangaza jioni ya leo, siku ya leo, ya kwamba hakuna faida. Kuna faida. Nijaposema hakuna faida, inamaanisha baada ya kufa hivi vitu navyo vyote vinatoweka. Mtu mmoja kwetu tulimpoteza, alikuwa na shahada kubwa ya university, alikuwa na doktora, lakini tulishangaa siku anakufa, doktora yake haikufanya kitu. Yesu anataka kusema haya mengine, haya yote ya dunia, ya ulimwengu huu, ya hizi raha zote na fahari zote, si mbaya, lakini yote yawe juu ya msingi wa wokovu, msingi wa kuokoka, msingi wa kujuana na Kristo. Acha nikupe habari kwamba hakuna faida kupata mambo haya yote bila Yesu. Biblia inasema Yesu ndio njia, Yesu ndio kweli, Yesu ndio uzima. Biblia haisemi Yesu ni mmoja wa njia. Yesu haiandikwi ni mmoja wa uzima. Inasema yeye ndio njia. Nikisema kuna uhakika, hakuna njia mbili. Petro anawajibu wale ambao walimuuzi katika Matendo ya Mitume, hakuna jina jingine. Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina lingine walilolipewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu. Walipoendelea kumuuzi, Petro anaweka mkazo, mambo tuliyoyaona na kuyasikia hatuwezi kosa kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linataka kutufundisha ya kwamba Bwana Yesu anataka kusema na wanafunzi wake waweke kipao mbele, kwanza kuokoka, kuwa na Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu, kuwa na msingi katika neno lake, na mambo yale mengine yafuate. Hakuna shida. Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na ile vesi ya 16 mpaka 18, Paulo anataka kutuwekea tofauti katikati ya mambo mawili. Mambo mawili. Mambo yanayoonekana na yale ambayo hayaonekani. Yanayoonekana, kama tungerudilia yale mawazo yetu, tungekuta mambo yale yanayoonekana ni yale maisha ya sasa, maisha ya kula, maisha ya kunywa, maisha ya kuvaa, maisha ya starehe mbalimbali, maendeleo kadha wa kadha, yale yanayoonekana. Acha nirudilie kusema yale tunayoyaona, yale tunayoishi katikati yake, siku ya kufa kwetu, yale mambo yanatoweka pamoja na miili yetu. Yasiyoonekana, tuseme yale ambayo yana asili katika roho, Paulo anataka kutuambia ni yale ambayo yako ya milele, ya milele. Katika yale maelezo ya Wakorintho wa pili sura ya 4, anasema pamoja na haya mambo yote tunayoyafurahia leo, Biblia kunataka kutuambia ni dhiki tu, ni taabu tu, ni hatari tu. Lakini basi anasema dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Nikisema katika mambo haya ya maisha ya dunia mna taabu, maana pamoja na kula na kunywa, hata Yakobo anasema na Farao ni maisha tu ya taabu, ya taabu ambayo kama tungeyapitia na hakuna wokovu kamili, kama hakuna wokovu kamili itakuwa sawa ni kuponda muda. Lakini kama wokovu uko kamili, jina la Bwana libarikiwe, itatusaidia kujua ya kwamba dhiki yetu inatupata mara nyingine ni kwa sababu ya Ukristo wetu, kwa sababu ya imani yetu, kwa sababu ya kumwamini Kristo. Sasa Paulo anasema hivi, ile dhiki wakati mwingine inaweza kuwa dalili ya kuonesha kwamba tunakubaliwa na Mungu. Anaita hayo nyepesi, anaita hiyo ni kitu tu ambacho kiko cha muda, kisitubabaishe, maana kinatuandaa katika utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie, tusiviwekee maanani, tuwe ndani ndani yake, lakini pamoja na kujua ya kwamba iko siku tutapita na vile vyote vitabakia. Alafu ndugu mpendwa unayenisikiliza, Mungu akubariki. Usisahau kama vinavyoonekana vitapita pamoja na mwili unaoonekana, lakini visivyoonekana vitadumu milele. Katikati ya visivyoonekana, nataka kumalizia na mambo mawili. Katikati ya visivyoonekana, moja ni jehanamu ambayo hatuione, lakini itadumu milele. Jambo la pili ambalo halionekani ni mbingu, ambayo baada ya kufa kwetu, kama tulitembea katika kumwamini Kristu, katika kuwa na ule ufalme wa Kristu ndani yetu, tunaingia katika mbingu ya milele. Usizubae mpendwa, tunaishi siku nzito, siku ngumu. Jipange sawasawa, maana baada ya maisha haya tunayoyaishi ya kula na kunywa na kuvaa na kufanya hiki na kile. Baada yetu kuwa hapa, historia inatukumbusha waliotangulia wako wapi, wenzetu walitangulia wako wapi, viongozi wa nchi wako wapi, wale walivuma sana wako wapi, walipita. Lakini mtu yeyote yule ambaye aliishi tu katika ile starehe na raha ya milele, ile raha ya dunia, anakwenda kuingia katika jehanamu ya milele. Halafu yote ambayo alisumbukia hata hayatamfaidia kitu. Shauri la magharibi ya leo ni kwamba, ndugu mpendwa, pamoja na haleluya, kufurahia Bwana Yesu, kufurahia Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa ya kuwa na hiki na ya kuwa na kile, hapana kusahau, bila Yesu hakuna faida, maana tutakapoacha dunia hayo yote yatatoweka. Kuwa na vile vitu vyote pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukaa na Kristo milele mbinguni. Salamu yetu ya magharibi, salamu yetu ya siku ya leo ndio ile, hakuna faida, ananena Bwana, hakuna faida, hakuna faida mtu kupata vyote vya dunia na kama hakumwamini Kristo. Ndugu mpendwa, hakuna faida hata ungepata kila kitu. Nilisikia habari moja ya mama moja ambaye kufa kulimkuta, na alikuwa na masanduku na masanduku ya nguo. Aliyenipasha habari alisema haikukuwa nguo chini ya 600, lakini baada ya kufa alirudi vile vile. Yesu anasema hakuna faida katika mambo haya ya dunia bila Yesu hakuna faida. Na Paulo anaweka mkazo vile vinavyoonekana pamoja na huu mwili ambao unaonekana. Huu mwili ukitoweka na vile vyote vinatoweka. Ni vya muda na tena vinajaa taabu, vinatembea pamoja na mateso na masumbufu. Tuna habari nyingi zinatupa mwangaza kwamba watu wengi walikaa katika raha, walikaa katika starehe, lakini zile starehe zao ziliwaletea shida mpaka wakafa. Hii magharibi, pokea hili shauri ya kwamba kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na yale mengine Mungu akiyaleta hayatatuzuru, hayatatusumbua, hayatafanya tumlinganishe Mungu na vile vitu vya dunia. Alafu pale Paulo anasema hivi, yanatutengenezea utukufu unaodumu milele. Salamu yetu ya magharibi ndio ile. Ndugu mpendwa, ujikaze, ujitahidi, ujiangalie mzuri, mawazo yasilale tu katika mambo ya dunia bila kufikiri kuweka maisha yako katika mikono ya Bwana Yesu, ili kwamba siku moja baada ya wewe kuishi duniani uonane na Yesu mbinguni. Mungu akubariki na abariki neno lake katika jina la Yesu. Tuombe kidogo. Lakini pamoja na kuomba, we msikilizaji wangu, nataka nikuombee ili kwamba ukiwa ulikuwa hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika maombi haya mafupi nataka tainamisha kichwa chako mahali ulipo, nikuombee na mpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ili baada ya kufa kwako mahali roho yako itakwenda kuishi milele iwe mbinguni.
Pamoja na ile kukiwa na mahitaji mbalimbali ya magonjwa na ya ukosefu wa kazi, tafadhali, na mambo mbalimbali ya shida ya jamaa, biashara haitembei, tunataka kuchukua fursa hii kuombea yale mahitaji mbalimbali. Inamisha kichwa chako na tuombe. Baba wa mbinguni, tunashukuru kutukubali katika dakika hizi chache kuongea juu ya jina lako. Bariki maneno haya ndani ya mioyo ya wasikilizaji. Pamoja na ile ninamwombea msikilizaji huyu, mama kama baba, ambaye unamuona na unamjua. Nataka nimlaze katika mikono yako ili kwamba umneemishe asikie. Matumaini yanajengeka upya. Ikiwa ni magonjwa, tunakwenda kuyaombea magharibi ya leo. Yamwache huyu baba, yamwache huyu mama. Tangu utosi wa nywele mpaka wayo ya mguu, Yesu shughulika katika jina la Yesu, maana inaandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mkubali msikilizaji mpendwa na umsikie katika mahitaji yake. Gusa magonjwa ikiwa yana asili yake katika nguvu za giza na pepo za ushirikina, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Mkumbuke huyu ambaye biashara yake inakwama, biashara yake haitembei tena vizuri, biashara yake inakutana na majaribu. Namwombea ili kwamba magharibi ya leo unapobariki wengine na kuwasaidia, usimpitie huyu naye mambo yake yaende mbele. Ninawalaza katika mikono yako wasikilizaji wapendwa, pamoja na mahitaji yao yote, ni katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, amen. Ilikuwa ni mchungaji Fataki Andrea kutoka Goma, DRC, ambaye kwa sasa tuko hapa Tanzania. Mungu atubariki. Amina.